Right. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM. Naam, tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Jana tukawa tunasemezana kwamba Mungu of course ana mpango mzuri na kila mmoja wetu, na zaidi unapokumbana na jambo ambalo wafika mahali wajiuliza, hili itaendelea hadi lini? Nitafanyaje? Itakuwaje? Wakati ambapo unajiuliza, ukijipata katika hali, of course utapata kama watumishi wa Mungu wenye haki utapitia mambo mengi, lakini ukijipata kwa hali kama hiyo usianze kuwaza I'm not prepared, nitafanyaje na kadhalika, kwa sababu Mungu ana mpango mzuri nawe, anakuwazia mema. Kwa hivyo katika yote atakushindania. Naam. Na tukajifunza mambo mawili, siri mbili, ama kuhusu mambo mawili ambayo Mungu ametupa ili basi tuweze kushinda katika vita vyote. Vio vita ambavyo vinahusu ndoa, vinahusu huduma, vinahusu taaluma, vinahusu maisha kwa ujumla. Basi hapo Mungu ametupa hizo. Siri zenyewe zipi? Tunaongea kuhusu kinywa na hekima. Naam. Kwa hivyo kama huko pamoja nasi, hakikisha kwamba umeenda kwenye YouTube hapa chini, kwenye YouTube hapa pahali ambapo tupo, just number one, kitu cha kwanza hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo na unapo click neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo kando. Kwa hivyo mambo matatu ya kwanza muhimu ni click neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then jambo la tatu hakikisha kwamba umeclick notification bell, alafu ongezea, ukitaka kuongezea thumbs up inamaanisha like, comment yako, copy the link and share. That's another advantage. Nashukuru sana. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Kwa hivyo napoangalia pale, kama ulimiss sasa, ukishafanya hivyo, ukienda kwa video, angalia yenye tuliweka jana, yenye tuliweka Friday ndio mpaka Thursday, ndio siachwe nyuma kivyo vyote vile. Naam. Katika kifungu hiki leo ningependa tuende katika kitabu cha Mithali, Proverbs, Maandiko ya hekima pale Mithali sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Proverbs 6 verse 1 to verse 3. Karibu twende pale kwa pamoja. Maandiko yanasema vipi? Kama umejitolea kumdhamini mwenzio, ikiwa umetoa ahadi yako kwa ajili ya mtu huyo, umejibana kwa maneno yako mwenyewe, umejinasa kwa ahadi uliyofanya. Ujue kwamba uko chini ya mamlaka ya mwenzio. Lakini mwanangu, ukitaka kujitoa, basi fanya hivi, mwendee mtu huyo mara moja, umsihi akupe uhuru wako. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako, asante Baba kwa ajili ya siku leo. Nena nasi Bwana, tuongoze kwa kila jambo, na naomba unitumie tu kama chombo Bwana, na jiachie kwako, na pungua uzidi kuongezeka, tumie upendavyo. Nena nasi sote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naam, nashukuru Mungu kwa ajili ya andiko hili kwamba unajua mara nyingi labda nitoe mifano ambayo utaelewa vizuri, mfano ambao utaelewa vizuri. Sijui kama ushaifika mahali mko kwenye chama pamoja, mko kwenye welfare fulani pamoja, alafu ikafika wakati ambapo ulienda ukatia sahihi kwa ajili ya kuwa guarantor wa mtu fulani, ukatia sahihi kwa ajili ya no, wakati unapofika mahali unajinasa kwa maneno yako mwenyewe, ukafika mahali ukasema maybe hiyo ni sahihi, lakini pia tutafika mahali kwa maneno. Ulisikia mtu akisema this is my covenant sister, this is my covenant brother, this is my covenant, you know, this is my pastor, this is my... Huwa tunajifunga kwa maneno yetu wenyewe. Na wakati mwingine pia unapata labda ni wale ambao wanapendana, watu mmependana to an extent, kuna maneno na ahadi ambazo watoa na unajifunga pasipo wewe kujua. Wakati mwingi watu wajifunga tu, na Biblia inaongea kuhusu huenda umejifunga kwa maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo umefika mahali kuna vitu sema, kuna commitment umejicommit ndani, umeenda kanisani wakati ambapo walikuwa wanafanya mchango, na kwa sababu wanafanya mchango ukahisi yes, ukasema mimi najicommit nitatoa shilingi 10,000, nitajicommit nitatoa shilingi milioni 1, nitatoa shilingi milioni 20. Na unapojicommit kwa sababu ya hayo, umejifunga kwa maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo basi kuna wakati unajipata mahali, I don't know what was happening. Na wakati mwingine tunasema kwamba tunatoa ahadi kwa imani, Ndio tunaamini Mungu si vibaya, lakini unapotoa ahadi hivyo, unapotoa nadhiri, unaposikiza kitu hiki cha Biblia, unasikiza Biblia Husema Broadcasting ama unamsikiza Victor, unafika mahali unasema Victor, mimi nimejitolea, nitakuwa na support YouTube channel hii, nitakuwa na kusupport, nataka vitu boresha vitu kadha wa kadha hapa tuwe tunapata kwa njia nzuri. Kwa hivyo umesema hivyo na umejicommit. Wacha nikwambie, unapojicommit kwa kinywa chako, hakuna mtu anayesikia, lakini umejifunga kwa maneno yako. Naam, unafika mahali unasema mchungaji wangu utakuwa namnunulia suti kila quarter ya mwaka, kila twice a year nitamnunulia suti. Unasema hivyo, nitamnunulia gari ama nitamwekea mafuta kwa gari, nitamnunulia airtime na kadhalika. Kuna kitu unasema kwa kinywa chako na mwishowe unagundua kwamba hujatimiza. I know of a pastor ambaye alikuwa anaanzisha ushirika kule Eldoret, ana pastor rafiki, so akawa anaanzisha ushirika kule Eldoret. Ndio of course ilikuwa ni kanisa, lakini alianza kama ushirika. Wengi huanza hivyo. Kwa hivyo alipoanzisha ushirika pale, ameanzisha kule Eldoret na inasonga. Kuna mtu mmoja mchungaji akatumika kumwombea. Alikuwa na issues fulani na akamwombea na Mungu akamtendea. Na katika hiyo hali ya kusikia vizuri, anashukuru Mungu, akatoa sadaka ya shukurani. Na mchungaji, kila siku utakaponihitaji, maana alifika mahali akaanzisha ushirika, na huyo mchungaji alikuwa anatoka Kisumu. So alikuja ameanzia, Mungu amemtuma Eldoret na akaanzisha pale alipoanzisha, na akafika mahali, kuna wakati alikuwa anakaa kule, wakati mwingine anaamua kwenda kule kufanya tu ile kufanya evangelism na kadhalika. Kwa hivyo siku mbili ama moja to the service day alikuwa anakaa kule, alafu after pia atakaa kwa siku moja, alafu aonane na mtu yeyote ambaye alikuwa anamhitaji. Kwa hivyo ikawa basi anaenda anamuona, ikawa basi wanafika mahali wameunda ushirika. Kwa hivyo huyo mtu alipoombewa akapona, akafika mahali akamwambia, pastor, mimi niko na gari ndio, na juu anakaanga hapa siku mbili tatu, wakati umekuja kwa wiki, natoa na ahadi kwamba gari yangu popote nataka kwenda utakuwa unaitumia gari yangu. Akaahidi. Yeye aliahidi si peke yake, na alikuwa ameongea na mke wake walipo, kwa sababu ametendewa, kama shukrani, wakakuja kwake. Hawakusema for 1 month, for 2 months, Kamwambia so long as uko huku utakuwa unatumia gari yangu. So naye pastor akasema, oh Mungu asante, akashukuru Mungu. Do you know, 1 month, I think ilikuwa 1 month down the line, hiyo deal iliisha. Huyo mchungaji alichoka, huyo rafiki jamaa alichoka. Imagine alijifunga kwa maneno yake. Na unapojipata umejifunga kwa maneno yako, what are you supposed to do? What are you supposed to do? Kwa sababu naongea na watu ambao tumejifunga kwingi, tumejifunga kwa relationships, tumejifunga kwa mambo ya huduma, tumejifunga kwa mambo ya kikazi, tumejifunga kwa mambo ya machama, ume volunteer, ume guarantor mtu na kadhalika. Tumejifunga kwa maneno yetu. Kwa urafiki tumefika mahali tunasema so long as I live, As long as I live, nitafa hivi hivi. Kwa hivyo kuna vitu tumetoa ahadi, tuna vitu tumeweka nadhiri, tuna vitu tumesema, alafu tumejifunga kwa maneno yetu. Unapojipata umejifunga kwa maneno yako, labda ulitoa nadhiri, labda ulisema kitu ambacho umeshindwa kutimiza na kadhalika. What are you supposed to do? Wanandoa, ulisema for better for worse, lakini wakati mambo yamekuwa worse umesema I can't stand this. Umevunja. Kwa hivyo umejifunga kwa maneno yako. Lakini ndio hiyo. Unajua, nakumbuka mchungaji aliyekuwa mchungaji wangu kitambo, akishikanisha harusi alikuwa anafika mahali anasema, unaambia mwenzako funga, funga, hakuna kwenda kwingine. Kwa hivyo anasema hivyo, unarudia. Na ni kweli, si yafaa mfungane, mtu asiende kwingine, mkuwe waaminifu. Naam. Kwa hivyo basi napoangalia pale, unapofika mahali umejifunga kwa maneno yako, Biblia inasema vipi? Naam. Kwa mstari wa pili inasema umejibana kwa maneno yako mwenyewe, umejinasa. Umejinasa mwenyewe. Nakumbuka chama kilikuwa kinaitwa NASA. Haya, kwa hivyo umejinasa kwa ahadi uliyofanya. Umejinasa. So inabidi utimize tu. Wanasema dawa ya deni ni kulipa. Na ukiona kabisa kabisa kidogo, labda ingine labda si pesa, ingine labda ni maneno ulisema tu na kadhalika, na ulifika mahali ukasema tu kwa hiyo mioto ya siku hiyo, na umeona kwa ground system. Kwa hivyo mstari watu wasema hivi, ujue kwamba uko chini ya mamlaka ya mwenzio, lakini mwanangu, ukitaka kujiokoa basi fanya hivi, mwendee mtu huyo mara moja. Usi waste time, don't waste time. Soma tafsiri kadha kadha wa kadha inaongea kwa kuhusiana na usi waste time. Mara moja, enda mara moja, umsi akupe uhuru wako. Kama ni maneno ulisema, enda uombe msamaha. Kama ni kujicommit, ujicommit. Kuna maneno ambayo unaweza ukaenda Mkageuza ukafika mahali kama ni mahali ulirudia, mkarudi mpindue maneno hayo yote. Na zaidi pia kama ni kitu uliahidi, enda utoe. Kama mwambie nitakuwa nakupatia hivi, endeni. Kama ulisema forever, unaweza mkafika mahali uende muongee, mwambie ile nilisema, nilikuwa nasema forever, lakini pahali nimefika naona hivi na hivi, kwa hivyo wacha tu ikae, ni support for one year, alafu mweko kiisha kesi nione naweza, alafu naye afike mahali akisema akupee uhuru wako, akwambie ni sawa mwanangu, ni sawa ndugu yangu, ni sawa, akwambie, atamke kwa maneno yake. Kuna labda mzazi atamke baraka akufungue. Yani kuna kule kujinasa, ulijinasa, mimi nitakuwa natumia mzazi wangu shilingi 10,000 kila mwezi, maana alinisaidia sana. Umemaliza mwaka mmoja, umegundua hey, majukumu yameongezeka, umeoa, umeolewa, kwa hivyo kuna majukumu, kwa hivyo umegundua kwa si vile ambavyo ulifikiria. Ni vema ulisema labda akisikia, rudi kwake, enda mwambie, mami, nilikuwa nimeahidi hivi, lakini naona dadi, naona sitatoboa hivi na hivi. Atakufungua. Ni mzazi, atakwambia kile unapata mwanangu, nashukuru. Kwa hiyo basi atafika mahali akufungue. Usinyamazie tu, fanya kwa haraka. Ukigundua kwamba umejifunga, umejinasa in one way or another, kimbia kwa huyo mtu. Maana mara nyingi kinywa hiki, nilikwambia jana kwamba mdomo huu unaweza ukatumia kujifunga, mdomo huu unaweza ukatumia kunena baraka, na usipochunga pia utajifunga nao. Kwa hivyo Mungu atusaidie, maana vitu viwili Mungu ametupa, nilikujuza kwa jana, ni hekima na mdomo. Na mdomo huu ukiutumia vizuri, utaishi maisha raha mstarehe, lakini ukiutumia vibaya utaangamia kwa sababu ya mdomo huu ambao Mungu ametupa. Kwa hivyo Mungu akusaidie na Mungu anisaidie kwamba katika yote napofika mahali nagundua kwamba kuna maneno nilisema, kuna ahadi nilitoa, rudi hata kwa mchungaji, mwambie mchungaji. Of course si kazi ya mchungaji, lakini ni vema urudi kwake. Maandiko yanasema vipi katika mstari wa 3? Maandiko yanasema kwamba naam, lakini mwanangu, ukitaka kujiokoa basi fanya hivi, mwendee mtu huyo mara moja, kwa haraka, mara moja, don't waste time, umsihi akupe uhuru wako. Ni maandiko. Kwa hivyo ni vema, sijui ni kipi ambacho ulisema, ni maneno yapi ulisema out of furaha, ukiona kwamba yani ulikuwa na at the gist of everything, ukaona kwamba ukatoa ahadi, na ukikaa hivyo ukagundua hii pledge nilifanya, hii ahadi nilifanya, hii maneno nilisema, naona ni kama ni vigumu. Rudi kwake, usinyamazie tu, usibaki mfungwa. Maana ukisoma mstari wa pili Biblia inasema kwamba umejibana, sema kwamba umejibana kwa maneno yako mwenyewe, umejinasa kwa ahadi uliofanya. Kwa hivyo umejinasa, badala uendelee kaa umejinasa, uko chini yake. Mstari wa 3 mwanzo pale wanasema vipi? Verse 3 anasema kwamba ujue kwamba uko chini ya mamlaka ya mwenzio, uko chini ya mamlaka yake, kwa sababu ulisema vitu ambazo timizi. Kwa hivyo kila ambacho unaweza kafanya utoke chini ya mamlaka yake. Ni kama tu mtu ambaye ana deni, mdeni anakuwa hana uhuru wake. Ukiona mtu ametokea kule na uko na deni lake, nakwambia hata amani huna. Unaweza ukakata kono ukaenda kwingine ambako huko unaenda, kwa sababu unahepa juu uko na deni lake, unakuwa mfungwa wake. Mungu atusaidie atoke kwa ufungwa. Ndipo Biblia inasema kwamba tutakuwa kukopesha wala si kukopeshwa. Si vema tuwe wadeni wa watu, tuwe wafungwa wa watu, hapana. Mungu atusaidie tena zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, siri ya pekee ambayo unahitaji kuapply ni kufanya nini? Kuamua kwa haraka, rudi kwa huyo mtu, jinasue, jitoe. Kama ni deni lipa, kama ni ahadi na nadhiri ulifanya toa, kama ni maneno ulisema ongeeni akusamee, mpindue, kama ni laana mpindue. Na Mungu palipo wawili au watatu, Mungu yupo pamoja nao, ataingilia kati na atakusaidia upate uhuru wako. Kwa hivyo fanya kwa haraka. Ukipata umejinasa na maneno yako, je, ni vipi utafanya? Basi jinasue kwa haraka, kimbia haraka. Mungu akutende wema. Hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Nikumbushe kwamba iwapo ungependa kuwa baraka, kusupport ministry hii, kusupport huduma hii, ama kutoa sadaka yako, kutoa tithe yako na kadhalika, unaweza kutumia namba hii 0722 24 39 49. Wewe ambao ungependa kutoa sadaka yako, ungependa kusupport huduma hii, ndio hiyo namba. Ama pia ungependa tuombe kwa pamoja, ama una swali au maoni, nambari yangu ambayo unaweza kutumia ndio hiyo 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza kutumia pale, piga simu, tuma SMS, WhatsApp na kadhalika, na Mungu akutende wema. 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nakwambia ukijipata umejinasa, umejifunga kwa kinywa chako, ni lipi wastahili kufanya? Ndio hayo.
Kwa kirefu. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.